Biblia inasema, anasema kama hukumu ya Mungu itaanzia wapi? Ndani ya nyumba ya Bwana. Ndani ya nyumba ya Bwana ndio kwenye hukumu itaanzia. Sasa kwa kusema watu watulize hiyo hasira ya Mungu na kuvuta hasira ya Mungu na kuondoa hasira ya Mungu. Ndugu yangu, kuna mambo ambayo watumishi wa Mungu lazima wafanye. Kitu cha kwanza, mtumishi wa Mungu, kemea maovu ndani ya kanisa. Kemea maovu, ubiri watu waache zambi, ubiri watu waache zambi. Kemea imani potevu ambayo imeingia ndani ya madhabahu ya Mungu. Shetani amekaa ndani ya madhabahu ya Mungu, imani potevu zimeingia ndani ya madhabahu ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema hukumu yake tanzia munyumba yake, sababu anaona imani potevu zimeingia mumakanisa, mumazababu yake. Uimbaji, mtumishi wa Mungu, mkerebishe uimbaji. Uimbaji wa leo mkanisa uko kama ni uimbaji wa disco. Hakuna tofauti wa uimbaji wa duniani na uimbaji wa Mungu, hakuna tofauti. Ule mtindo wa ulimwengu, disco ya ulimwengu, sijui masaundi za ulimwengu zimeingia ndani kanisa la Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu, kitu tafanya, kamata uimbaji wako wakerebishe, kerebisha waimbaji. Imani potevu iondolewe ndani ya kanisa. Imani ya mafuta, imani ya machumvi, imani ya vitambaa, imani sijui ya kupanda mambegu, imani potevu ikemewe ndani ya kanisa, ili watu wajiepushe na hukumu ya Mungu. Sababu anasema hukumu yake tanzia munyumba yake. Mkerebishe, mkerebishe juu ya mavazi ya wanawake wako wanavaa mkanisa. Wanawake wanamvalia Mungu uchi, wanawake wanavaa uchi. Watumishi wa Mungu, mkerebishe hiyo mavalio. Waambie wanawake wajisitiri, wanawake wavae vizuri. Wanawake wako wanaenda biko wanaenda mbele za Mungu wanamvalia uchi. Kerebisha mtumishi wa Mungu, imani potevu, uimbaji uikerebishe, uimbaji umrudile, watu wamrudilie, wamuimbie Mungu na heshima. Heshima ya Mungu irudie.